Mtazamaji, kwa mara nyingine tena, karibu katika kipindi chetu cha Central Corridor kinachoangazia taasisi ya usafirishaji kwa nchi za ushoroba wa kati ambazo zinatumia bandari ya Dar es Salaam kama lango kuu la uingizaji na utoaji wa mizigo. Naitwa Beni Mwanantala, karibu tuungane mwanzo hadi mwisho. Mtazamaji, kipindi chetu leo kinajikita katika kuangalia ushirikiano uliopo baina ya shirika la reli Tanzania TRC na shirika la mpango wa maendeleo ya chakula duniani WFP kanda ya Tanzania. Ushirikiano unaolenga kuboresha huduma ya usafirishaji mizigo kutoka bandari kuu ya Dar es Salaam na kwenda nchi wanachama wa Central Corridor. Lakini hebu tuangalie uimarishwaji wa bandari kuu ya Dar es Salaam, namna ulivyochangia kuongezeka kwa mizigo mingi, hali iliyopelekea TRC kuhitaji mabehewa ya kutosha kwa ajili ya kusafirisha mzigo ndani na nje ya nchi, hasa kwa mataifa ya Central Corridor. Haya yamesemwa na naibu waziri wa ujenzi Mhandisi Godfrey Kasekenya alipokuwa mgeni rasmi katika hafla hii fupi ya TRC kulikabidhi shirika la WFP mabehewa 40 iliyotengeneza kupitia TRC.
Uimarishaji wa bandari ya Dar es Salaam ambao umekuwa ukiendelea umeongeza mizigo inayopita katika bandari ya Dar es Salaam, ambayo pia imeongeza mahitaji ya mabehewa na vichwa vya treni kwa ajili ya kuhudumia wateja wa nje na wa ndani ya nchi. Hali hiyo imeifanya TRC kuwa na uhitaji zaidi wa mabehewa na vichwa ili kuendelea kutoa huduma bora, salama na za uhakika kwa wadau. Hivyo, ukarabati wa mabehewa haya 40 chini ya ufadhili wa Shirika la Chakula Duniani umefanyika kwa wakati mwafaka ambapo shirika la reli lina uhitaji mkubwa wa mabehewa.
Kuimarika kwa miundombinu ya uhakika kunapelekea usafirishaji wa mizigo kuongezeka kwa nchi za ushoroba wa kati. Mfano, tarehe 30 Juni mwaka 2018, kutokana na kuanzishwa kwa safari za treni za mizigo kutoka Dar es Salaam Tanzania hadi Kampala nchini Uganda, kunatajwa kuwa zaidi ya mizigo tani 48,328 zimesafirishwa na shirika la mpango wa chakula duniani WFP, kama inavyoelezwa tena na naibu waziri.
Idadi ya shehena za mizigo inayosafirishwa na WFP imekuwa ikiongezeka kila mwaka. Baada ya kufunguliwa kwa njia ya reli kutoka Dar es Salaam, Tanzania kwenda Kampala, Uganda kupitia Ziwa Victoria tarehe 30 Juni 2018, shirika la WFP imesafirisha jumla ya tani 48,328.
Mtazamaji, mkurugenzi mkuu wa TRC Masanja Kadogosa amesema kwa sasa shirika hilo lina jumla mabehewa 500 yanayohitaji kutengenezwa ili kuongeza ufanisi wa kazi.
Behewa zinazohitajika kufanyika ukarabati, kwa maana kwamba katika njia zetu, na pengine niseme hata katika behewa unazoziona hizi, Mheshimiwa Naibu Waziri, zilikuwa hazijafanya kazi muda mrefu sana, kwa hiyo zilihitaji matengenezo makubwa. Ukiziona hapa ni kama behewa mpya kabisa. Zinavyoonekana zilikuwa ni behewa ambazo hazifanyi kazi kabisa. Kwa mahitaji behewa ambazo tunazo za kutengeneza, tuna behewa zaidi ya 500.
Lakini kushirikishwa huku kwa taasisi za sekta binafsi katika kufanya kazi na shirika la reli Tanzania TRC, hasa ukarabati wa mabehewa, kunatoa picha gani kwa taasisi hizo? Tumezungumza na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Angelina Ngalula.
Fursa iliyopo katika ushoroba wa kati, Central Corridor, ni kubwa sana. Nikiwapa tu statistic kidogo, ushoroba wa kati una tani takribani milioni 10 za mizigo ambazo zipo, ambazo tani milioni 10 zinaweza zikapita kwenye bandari ya Dar es Salaam, tukapakia kwenye train, tukapakia kwenye magari, tukasafirisha na nchi yetu ikapata mapato mengi sana.
Mtazamaji, hakika kujitokeza kwa wadau mbalimbali katika kuliunga mkono shirika la reli katika utengenezaji wa mabehewa, ni wazi wadau hao wameona umuhimu wa nchi za Central Corridor kutumia miundombinu ya Tanzania katika usafirishaji sanjari na ukuaji wa uchumi.
WFP locally purchased 262,000 metric tons of food commodities, thus injecting over $160 million into the local economy for procurement and supply chain services using the Tanzania corridor.
Kutoka mwaka 2018 hadi mwaka 2020, WFP ilinunua hapa nchini bidhaa za chakula zipatazo tani za uzito 262,000 na kuingiza katika uchumi wa nchi jumla ya dola za Kimarekani milioni 160 kutokana na manunuzi hayo pamoja na huduma za usafirishaji.
Imeelezwa mzigo unaohitajika kubebwa kupitia Central Corridor ni zaidi ya tani milioni 10, hivyo ushirikiano huu unaweza ukawa ni jibu la kusaidia kubebwa kwa mzigo huo. Naam, hapana shaka umeweza kujifunza mengi mazuri kupitia taasisi hii ya usafirishaji kwa nchi za Central Corridor. Naitwa Beni Monantala, asante na siku njema.